إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. خطبتنا اليوم بمشيئة الله سبحانه وتعالى، خطبة yetu ya leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه، unwani yake itakuwa imebeba ujumbe unaosema al-ijtihadu bil khair fi shahr Ramadhan, kujitahidi katika kutenda matendo ya khair katika mwezi wa Ramadhani. Hii ndiyo hutuba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, al-ijtihadu bil khair, kujitahidi kushikamana na mambo ya khair, kujitahidi kufanya matendo ya khair fi shahr Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. I'lamu ayuha almuslimun, tambueni enyi ndugu zangu Waislamu, anna siyama, hakika ya funga, yuhaqiqu lilabdi attaqwa, hakika ya funga huthibitisha kwa mja lile lengo ambalo linapatikana nalo ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wayajaluhu min dhawi alihsani, na hiyo funga humfanya mja kwamba awe ni katika watu ambao wenye kutenda matendo ambayo yalikuwa mazuri. Limadha, kwa nini? Liannahu yajtamiu, kwa sababu jambo hilo panakusanyika ndani yake lisaimi, kwa yule mfungaji, liannahu yajtamiu lisaimi fihi, kwa sababu jambo hilo linapelekea kukusanyika kwa mfungaji ndani yake aliqbalu ala taati, panakusanyika kwa mfungaji jambo zima la kuyaelekea yale mambo ambayo yalikuwa ya utiifu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiwa ameingia katika funga, basi yeye anakuwa ni mwepesi mja huyo katika jambo la kuyaelekea yale mambo ambayo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walbu'di anil maasi wa sayiati, na vile vile mja huyo huwa yuko mbali kabisa na kujiweka mbali na mambo ambayo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile huwa mbali mja huyo na jambo zima la kujiweka mbali na makosa ya kumkosea Mola wake jalla jalaluhu. Wal ihsanu ila nasi, na vile vile panakusanyika kwa mfungaji, ikiwa atakuwa mfungaji huyo amefunga kiukweli, panakusanyika kwake yeye jambo zima la kuwafanyia ihsani watu, bitahammuli aladha, kwanza kwa kustahamili yeye mwenyewe katika jambo zima la kujizuilia na maudhi ambayo atakayokuwa anayapata. Na hii ndiyo sifa ya muumini, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam pale aliposema, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum khairun min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adhahum, muumini ambaye anachanganyika na watu na akawa anasubiri juu ya maudhi yao, kwa sababu lazima wewe ukichanganyika na watu kuna mambo ambayo yatakukuta. Mambo hayo mengine ni mazuri, mengine si mazuri. Kwa hiyo yale si mazuri, ikiwa wewe ni muumini wa kweli, unatakiwa Unatakikana kwamba uwe na subra ya kuyasubiria mambo hayo. Kwa hiyo Mtume anasema muumini ambaye anachanganyika na watu na anasubiri juu ya maudhi yao, khairun, muumini huyo ndiyo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min alladhi la yukhalitu nnasa, kuliko yule muumini ambaye hachanganyiki na watu, wala yasbiru ala adhahum, na wala ikawa hasubiri juu ya maudhi yao. Kwa hiyo kwa upande wa mfungaji, yeye anatakikana kwamba awe ni mvumilivu sana juu ya yale maudhi ambayo ameyapata, kwa sababu yeye yupo katika ibada ambayo ilikuwa ni kubwa, asije akaufungua mlango wa kuharibu ibada yake. Na ndiyo maana pahala pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza yule mfungaji, akampa mwongozo yule mfungaji wa maneno maalum ayaseme katika hadithi ambayo anaisimulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ipo fi sahihaini, katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, kwamba mfungaji Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia insabahu ahadun, ikiwa kwamba atatokezea yoyote yule akamtukana mfungaji, au qatalahu, au akapigana naye, au akataka kupigana naye, faliyaqul, basi aseme yule mfungaji, amwambie yule ambaye alikuwa anamtukana, amwambie yule ambaye alikuwa anataka kupigana naye, amwambie inni mru'un saimun, mimi mwenzako ni mtu ambaye nilokuwa nimefunga, sitaki kuyakabili matusi yako na mimi nikawa ninakutukana, wala sitaki kuingia katika huo ugomvi wako, wala sitaki kuingia katika maudhi ambayo mfano wako unayafanya kunifanyia mimi. Inni mru'un saimun, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimefunga, sitaki kupigana na mtu wala sitaki na matusi na mtu. Maneno haya ukiyasema kumwambia yule ambaye anokutukana, au kumwambia yule ambaye anotaka kupigana na wewe, au kumwambia yule ambaye anokufanyia maudhi, basi yeye mwenyewe atarudi nyuma, labda awe mtu huyo amekubuhu katika uovu, amekubuhu katika mambo ambayo yalikuwa mabaya. Na ukiona kwamba anaendelea na kukutusi, au ukiona kwamba anaendelea kutaka kupigana na wewe, au ukiona kwamba anaendelea katika jambo la kukufanyia maudhi, basi ondoka katika ile sehemu ambayo alikuwa yupo sehemu ile. Kwa hiyo Muislamu ufahamu kwamba mfungaji anapofunga kwake yeye vile vile kuna kusanyika jambo la kuwafanyia wema ihsani, kuwafanyia waja ihsani, bitahammuli adha, kwa kule kustahamili yale maudhi ambayo anayapata, wa kafu adha, na yeye mwenyewe huyu muumini anatakikana kwamba ajizuilie na yale maudhi, asiwafanyie watu. Akiwa yumo ndani ya funga, basi hakikishe kwamba yeye ile funga yake anailinda na anaichunga, hawafanyii maudhi watu. Wa badhlu nada fayafuzu bijamii al-uqba, na vile vile kutumia mambo ambayo yalikuwa ni mazuri, kutumia mambo ambayo yalikuwa ya kheri, ili iwe ni sababu ya kufuzu ambako kulikokuwa ni kuzuri, ya kupata ule mwisho ambao uliokuwa ni mzuri. Na mwisho uliokuwa mzuri katika jambo hili la funga, Allah subhanahu wa ta'ala lengo lake amelitaja katika funga pale aliposema katika Suratul Baqara aya nambari 182, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlaamini. Allah anawita waumini hapa ili awape agizo. Ukiona kwamba Allah anawahutubia waumini kwa kitabu hii ya imani, fahamu kwamba kuna agizo, kuna maagizo anataka kuwapa waja wake hao, kwa sababu wenye imani ya kweli ndiyo watekelezaji wa maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini waliokuwa hawana imani hawawezi kabisa kutekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa wao kumekosekana sifa ya imani. Kwa hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlaamini, kutiba alaikumus siyamu, pamefaradhishwa juu yenu jambo la kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa ibada hiyo ya funga kwa wale ambao waliopita kabla yenu. Lengo na madhumuni ni nini? Kuwekwa na njaa? La, lengo sio kuwekwa na njaa. Lengo na madhumuni ni nini? Kuwekwa na kiu? La, lengo na madhumuni sio kuwekwa na kiu. Lengo na madhumuni nini? Kutiwa katika dhiki, kutiwa katika shida, kutiwa katika mabalaa ya naya? La, lengo lake sio hilo. La'allakum tattaqun, lengo na madhumuni nyinyi mpate kumcha Allah, mpate kutekeleza amri za Allah, mpate kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-allama al-imam al-hafidh al-mufassir Abu al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir al-Qurashi thumma Dimashqi rahimahullah ta'ala, anasema al-imam Ibn Kathir inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii anasema al-imam Ibn Kathir, yaqulu Allah Anasema Allah subhanahu wa ta'ala mukhatiban lilmu'minina min hadhihi al-umma, hali ya kuwa ni mwenye kuwahutubia Allah waumini ambao walikuwepo katika umma huu, wa amiran lahum bisiyami, na hali ya kuwa ni mwenye kuamrisha jambo la kufunga, wa huwa al-imsaku ani at-ta'ami wash-sharabi wal-waqa'i, na hilo jambo la kufunga nalo ni jambo la kujizuilia mtu kula, asile mtu ndiyo atahesabika kwamba amefunga, wala asinywe mtu ndiyo atahesabika kwamba amefunga, na wala mtu asikutane na mke wake katika mchana wa Ramadhani. Hivyo ndivyo ambavyo mtu anahesabika kwamba amefunga biniyatin khalisatin lillahi azza wa jalla. Lakini isitoshe kwamba mja awe amejizuilia na kula, awe amejizuilia na kunywa, awe amejizuilia na kukutana na mke wake mchana wa Ramadhani, ikawa ameyafanya tu hayo mujarrad wa kuyafanya, la bal biniyatin khalisatin lillahi azza wa jalla, bali papatikane nia ambayo ilikuwa iko safi, nia ambayo ni ikhlasi, tena amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, lima fihi min zakati nufusi, kwa sababu ndani ya funga kunapatikana kuzitakasa nafsi. Mtu akifunga nafsi inakuwa inatakasika, wa taharatiha, na vile vile kuitoharisha hiyo nafsi min al-akhlaqi radia, kutokana na michanganyiko ambayo ilikuwa mibaya. Mfungaji wa kweli anofunga anakuwa anajiepusha na michanganyiko iliyokuwa mibaya, anajiweka mbali na kila michanganyiko ambayo ndani yake itapelekea jambo la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, huwa anajiweka mbali na jambo hilo, na vile vile hujikurubisha na michanganyiko ambayo ndani yake kunapatikana mambo ya kheri, wal akhlaqi radhila. Na vile vile mfungaji vile vile akiwa amefunga kiukweli huwa anajipamba na tabia ambazo zilizokuwa ni nzuri, na zile tabia ambazo kwa mbaya yeye anajiepusha, anajiweka mbaya, anajiweka mbali nazo. Wadhakar, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akataja annahu kama aujabahu alaihim, kama hii funga alivyokuwa ameiwajibisha juu yao watu wa umati huu, faqad aujabahu ala man kana qablahum, basi wafahamu watu wa umati huu wasije wakadhania kwamba wao wametiwa katika mateso, la, bali funga hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiwajibisha kwa wale ambao walikuwa wamepita kabla yao, kwa maana nyumati zilizopita huko nyuma, na wao vile vile walifaradhishiwa funga hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja aina wala hakutaja idadi wala hakutaja kama wao wanafunga kama hivi ambavyo tulivyokuwa tumefaradhishwa sisi. Lakini ufaradhi wa funga hii ya Ramadhani waliopita kabla yao, waliopita kabla yetu, wao vile vile walifaradhishiwa funga hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kilichokuwa kinatakikana waliyajitahidi haulai, Allah akawataka kwamba wajitahidi hawa ambao waliokuwepo katika umati huu, fi adai hadha alfardhi, katika kuitekeleza faradhi hii akmala, katika hali ambayo ilikuwa kamilifu zaidi, mimma faalahu ulaika, kuliko vile ambavyo walivyoitekeleza wale ambao waliopita kabla yetu, nyumati zilizopita kabla yetu. Kwa maana sisi tukatakikana kwamba tuitekeleze faradhi hii katika namna ambayo ilikuwa kamilifu zaidi kuliko vile ambavyo walivyokuwa wametekeleza waliopita nyumati. Walihadha kama qala Allahu tabaraka wa taala, na kwa ajili hii Allah subhanahu wa taala kama alivyosema, likullin, kila mmoja, ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja sisi tulimjalia kuwa na sheria na kuwa na njia. Kila umati ambao ulikuwa umepita huko nyuma ulijaliwa sheria ambazo wanatakikana sheria hizo wazifuate, na walijaliwa waliwekewa njia ambayo wanatakikana kwamba njia hiyo wanaifuata. Walau shaa Allahu, na lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka yeye, la ja'alakum ummatan wahidatan, angekufanyeni nyote kuanzia Nabiiullahi Adam mpaka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, angetufanya kuwa ni umma mmoja. Walakin liyabluwakum, lakini Allah ameyafanya hayo kuwa ni nyumati tofauti tofauti tofauti, lengo na madhumuni liyabluwakum fima atakum, ili akujaribuni nyinyi kwa yale ambayo alikuwa amekupeni. Kuna watu walipewa mambo huko, sisi hatukupewa, na kuna mambo ambayo tumepewa sisi, wao hakupewa. Walakin liyabluwakum fima atakum, lakini lengo na madhumuni Allah subhanahu wa ta'ala anataka akujaribuni. Kwa hiyo akawaambia waja wake, fastabiqul khairati, basi kimbilieni, shindaneni katika kutenda matendo ambayo yalikuwa ni mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe jambo la kufunga ni Jambo ambalo lilikuwa adhimu sana. Mtu akipewa taufiki ya kuwa yeye ni mwenye uwezo wa kufunga hii funga, basi asizembee, awe ni mwenye kufanya jitihada, awe ni mwenye kujitahidi katika kuyatumia masiku haya vizuri, kwa sababu mimma yambaghi, katika jambo ambalo linatakikana, fi hadhihi alayami, katika masiku haya, walayali almubarakati, na katika misiku ambayo yenye baraka ambayo ilikuwemo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, atazawud min al-a'mali salihati, ni kuzidisha katika kutenda yale matendo ambayo yalikuwa ya kheri, kujitahidi kutenda matendo ambayo yalikuwa ya kheri na kujitahidi kufanya yale ambayo yalikuwa ya kheri, bikulli anwa'i ibadati, kwa kila aina za ibada mja anatakikana ajitahidi, ajikurubishe katika kuyatenda matendo hayo, wa fi muqaddimatiha, na katika yale ambayo ya kutangulizwa, na katika yale ambayo yanatakikana yapewe kipaumbele cha mwanzo, alfaraidh, ni zile faradhi. Kwa hiyo mja wakati amefunga ajitahidi swala tano azitekeleze kwa wakati wake, itakuwa funga yake haikubaliki ikiwa yeye swala tano si mwenye kuswali, au ikiwa yeye swala tano anazizembea, si mwenye kudumu nazo swala tano hizo, basi funga yake inakuwa si yenye kubalika. Kwa hiyo ayape kipaumbele yale ambayo yalikuwa yamefaradhishwa, walwajibati, na yale mambo ya wajibu ambayo yalikuwa kwake yeye amelazimishwa nayo, ayafanye mambo hayo, ma'al ikthari minan nawafil, pamoja na kukithirisha kufanya matendo ambayo yalikuwa mazuri, kufanya matendo ambayo ya kujitolea, kufanya zile sunna ambazo zilikuwa za kujitolea, kama vile kuswali sunna za kablia, sunna za baadia, kuswali swala ya dhuha, kuswali swala ya tarawehe, kuswali sunna ambayo unapoingia msikitini kuswali, kadhalika vile vile na ibada nyinginezo ambazo ni za sunna, kwa maana ukawa unajitahidi wasairi alhasanati walqurbati, na vile vile kukithirisha kufanya yale baki ya matendo ambayo yalikuwa mema, kama vile jambo la kutoa sadaka. Na kutoa sadaka usije ukafikiria kwamba jambo hili linamlazimu mtu ambaye alikuwa ni tajiri sana, la, bali kwa mujibu wa uwezo wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amekuruzuku, basi kuwa ni mwenye kujikurubisha kwa jambo hilo ambalo lilokuwa Allah amekuruzuku nalo jambo hilo, kwa sababu hadithi inasema, ile hadithi al-Qudusi, wama taqarraba ilayya, mja hajapatapo kujikurubisha kwangu mimi, bishai'in, kwa chochote kile, wama taqarraba ilayya abdi bishai'in, hajapatapo mja kujikurubisha kwangu mimi kwa jambo lolote lile, ahabba ilayya, jambo hilo linapendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtu alayhi, kuliko yale ambayo nilikuwa nimemfaradhishia. Kwa hiyo kila ambalo lilokuwa limefaradhishwa juu ya muumini, hilo linawakusanya waumini wote. Yako ambayo baadhi ya waumini wana uwezo nayo na yako baadhi ya waumini hawana uwezo nayo, lakini haya yanawahusu waumini wote. Na Allah akaendelea katika hadithi al-Qudusi, wala yazalu al-abdi, wala hajaacha kuwa mja, yataqarrabu ilayya, anajikurubisha kwangu mimi, bin nawafili, kwa mambo ambayo yalikuwa ya sunna, mambo ambayo ya kujitolea. Haya kila mmoja ana uwezo nayo, ikiwa kwamba Allah amemruzuku afya. Sunna ya kablia wewe una uwezo nayo, sunna ya baadia wewe una uwezo nayo, sunna ya salati dhuha wewe una uwezo nayo, sunna ya salati tarawehe wewe una uwezo nayo, na nyinginezo zote katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisunisha hizo, wewe una uwezo nazo ikiwa Allah amekuruzuku afya. Kwa hiyo usizembee, kwa sababu Allah anasema wala yazalu abdi, hajaacha kuwa mja, yataqarrabu ilayya, anajikurubisha kwangu mimi, bin nawafil, kwa mambo ya sunna, hata uhibbahu, mpaka mimi huwa nampenda mja huyo. Fa idha ahbabtuhu, basi mimi ninapompenda mja huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, mimi ndiyo ninakuwa sikio lake ambalo yeye anasikia, wa basarahu, na ninakuwa jicho lake ambalo yubsiru bihi, yeye huyo mja huwa anaangalia. Hii ni hadithi ndefu sana, mpaka Allah akafikia kusema wa in sa'alani, na ikiwa mja ataniomba, wakati kashafikia hapo daraja ya kutekeleza zile sunna kwa hali ya juu, kwa kiwango ambacho kwa kikubwa, basi Allah anatoa chansi, anasema ikiwa mja huyo mwenye sifa hiyo akiniomba mimi, la utiyannahu, mimi nitampa mja huyo. Wala in ista'adhani, na ikiwa kwamba atataka ulinzi kwangu mimi, la uidhannahu, mimi nitampa ulinzi mja huyo. Ndugu zangu Waislamu, sisi tupo katika msimu wa kheri, tena msimu huu ni msimu ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mtu anatakikana afanye jitihada ya hali ya juu, asizembee katika kutenda matendo yaliyokuwa mema. Innal hamdalillah نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe na tufahamu na tujue vile vile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa wewe fursa ya kufika katika mwezi huu wa Ramadhani na akakupa uwezo wa kujitahidi ya kufanya matendo ambayo kuwa ya kheri, basi Allah amekutakia wewe kheri ambayo ilikuwa kubwa sana kuliko hata kupewa dunia na kila kilichomo ndani ya dunia. Kwa kule kupewa taufiki ya afya na kupewa taufiki ya nguvu na kupewa taufiki ukadirikishwa katika mwezi huu wa Ramadhani na ukaufunga mwezi huu wa Ramadhani na vile vile ukafanya ibada katika mwezi huu wa Ramadhani, basi Allah amekutakia kheri ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa maneno haya tuende katika kisa ambacho anakisimulia ahadu asharati mubashirina bil janna, mmoja katika wale masahaba ambao walikuwa wamebashiriwa pepo, naye ni Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, kisa ambacho akhrajahu al-Imam Ahmad wal Baihaqi, kisa ambacho anakisimulia al-Imam Ahmad katika kitabu chake Musnad yake, kadhalika al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake, wasahahu al-Allama al-Albani wal-Imam al-Wadi, na akasahihisha kisa hicho wale wanazuoni wa hadithi akiwemo al-Imam al-Albani, kadhalika al-Imam al-Wadi na wengineo katika maulama wa hadithi. Kisa ambacho Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu anasema, inna rajulaini min Bali qadima ala rasulillah, hakika watu wawili kutoka katika sehemu za Bali. Wako baadhi ya maulamaa wanaosema kwamba Bali ni kabila miongoni mwa makabila ambayo yalikuwepo katika zama hizo, lakini kwamba ni sehemu ambayo ilikuwepo katika zama hizo. Kwa hiyo inna rajulaini min Bali qadima ala rasulillah, hakika watu wawili ambao walikuwa wanatoka katika sehemu za Bali, qadima ala rasulillah, walifika kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa kana islamuhuma jamia, walikuja kwa mtume kuja kuslimu, na ikawa kuslimu kwao ni kumoja, wote walislimu wakati mmoja, wote walifika kwa mtume katika muda ule. Walipofika wakatamka shahada ya kuingia katika Uislamu. Wa kana ahaduhuma ashadda ijtihada min al-akhar, lakini baada ya kuslimu sasa ikawa yule mmoja jitihada yake ikawa ni kubwa sana min al-akhar, kuliko yule mwenzake. Na hivi ndivyo mambo yalivyo, wakikusanyishwa watu wawili na wakawa wanafanya ibada, basi itaonekana tu katika mmoja wao kwamba jitihada yake imekuwa ni kubwa kuliko yule mwingine. Kwa hiyo wakana ahaduhuma ashadda ijtihada min al-akhar, akawa mmoja wao katika wale wawili jitihada yake ilikuwa ni kubwa sana. Faghaza almujtahidu minhuma, basi yule ambaye alikuwa anajitahidi katika wale wawili akenda kupigana jihadi. Fastushhida, baada ya kwenda kupigana jihadi akafa shahidi kule ambako walikokwenda Waislamu kupigana vita na makafiri, akafa. Wamakatha hadha al-akhar ba'dahu sanatan kamila, baada ya kufa yule ambaye mwenye kujitahidi, huyu ambaye alikuwa mwenzake wametoka katika kabila moja, katika sehemu moja. Wamakatha ba'dahu sanatan kamila, akakaa mwaka mzima. Thumma tuwfiya, na yeye akafa. Maana baada ya kufa yule mwenzake tu ambaye alikuwa anajitahidi akafa shahidi kule, yeye yule aliishi kwa muda wa mwaka mzima, kisha na yeye akafa. Qala Talha ibn Ubaidillah, anasema Talha ibn Ubaidillah, faraaitu fima yara an-naimu, nikaona mimi katika yale ambayo wanaoyaona anoyaona yule ambaye anolala. Nini maana yake? Akaota usingizini. Anasema nikaota mimi usingizini, kaanni inda albabil janna, kama kwamba mimi niko mbele ya mlango wa pepo, kwa maana nimesimama niko mbele ya mlango wa pepo. Idh ana bihima, tena siko peke yangu, tahamaki mimi niko na wale watu wawili nimesimama nao mbele ya mlango wa pepo, tunasubiri tufunguliwe mlango ili tuingie katika pepo. Fakharaja kharijun min aljanna, basi akatoka mtokaji kutoka peponi. Faadhina lilladhi tuwfiya al-akhar, akamuidhinisha akamruhusu akamchukua mkono yule ambaye alokufa mwisho, yule ambaye baada ya kufa ndugu yake mwenye kujitahidi yeye akakaa mwaka mzima, basi yule mtu kutoka peponi ndio akamchukua mwanzo yule alokufa mwisho akamuingiza peponi. Pale nje wakabakia wangapi?
Wakabakia wawili, akabakia Talha na yule ambaye mwenye kujitahidi. Thumma kharaja, kisha akatoka yule mtu kutoka peponi. Faadhina lilladhi istushhida fi sabilillah, akamuidhinisha yule ambaye alikufa shahidi katika njia ya Allah, akamuingiza peponi. Lakini yule ambaye alikuwa anajitahidi na akawa amekufa shahidi akaingizwa mara ya pili. Mara ya kwanza ameingizwa yule aliyokufa mwisho. Baada ya kuingizwa yule wa pili, Talha sasa amebakia yeye pale, ana hamu kubwa, ana shauku kubwa na yule mtu atoke kule peponi na yeye aje mchukue aingie peponi mule akaone zile neema za peponi. Lakini yule mtu thumma kharaja, Talha anasema kisha yule mtu akatoka, faqala li, akasema kuniambia mimi, irji fa innaka lam ya'ni laka ba'd, rejea wewe, bado muda wako haujafika kuingia peponi. Baada tu kuambiwa maneno hayo Talha kwamba rejea, muda wako bado haujafika kuingia peponi. Fa asbaha Talhatu, Talha akapambazuka usingizi, akapambazuka kutoka usingizini, hali ya kuwa ana shauku kubwa sana ya kutaka kuingia peponi, lakini wapi, muda wake haujafika, kwa sababu yeye yuko hai, hajafa. Kwa hiyo pale akawa tena hakuna budi, lazima tena aondoke. Laiti ingelikuwa mimi na wewe, basi ungejifanya kulala japo kidogo, urudi tena katika maeneo yale, umwambie yule ambaye alikuwa amekwambia rejea, ukamuomba japo kidogo tunaingia, kisha mimi nitarejea. Lakini Talha baada ya kupambazuka, fa asbaha Talha yuhadithu an-nasa, akapambazuka Talha akawa anawahadithia watu kuhusiana na lile tukio ambalo yeye ameliona usingizini, akawa anawahadithia watu. Faajibu lidhalika, watu wakashangaa sana katika kile kisa ambacho Talha alichokiona usingizini kule. Fabalagha dhalika Rasulullah, habari hiyo ikamfika mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumfika habari hiyo, faqala lahum, mtume akasema kuambia wao, min ayi dhalika taajabun, kutokana na kitu gani nyinyi mnashangaa? Qalu, wale wakasema maswahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadha kana ashadda ijtihadan, huyu ambaye alikufa shahidi, huyu ambaye alikuwa amekufa mwanzo alikuwa ni mtu ambaye anajitahidi zaidi kuliko yule mwenzake. Fadakhala aljanna qablahu, lakini kinachoshangaa sisi, wadakhala hadha aljannata qablahu, huyu ambaye alikufa mwisho ameingia mwanzo peponi, ameingizwa mwanzo peponi. Kwa nini alikuwa siingizwa yule ambaye alikufa mwanzo? Tena jitihada yake ilikuwa kubwa, tena amekufa fi sabilillah. Lakini kinachotushangaza huyu amekufa mwisho, tena hajafa fi sabilillah, amekufa tu katika kifo cha kawaida, hakwenda kupigana vita. Hichi ndicho ambacho kinachotushangaza ewe mjumbe wa Allah. Faqala lahum, mtume akasema kuwauliza wale maswahaba zake, alaysa hadha qad makatha ba'dahu sanatan kamila, hivi nikuulizeni enyi maswahaba zangu, kwani huyu ambaye aliingizwa mwanzo peponi si baada ya kufa yule mwenzake yeye alikaa mwaka mzima? Qalu na'am, wakasema ndiyo ewe mtume wa Allah, huyu baada ya kufa yeye alikaa mwaka mzima na yeye ndiyo akafa. Ikiwa ni hivyo, akauliza tena swali, fa adraka Ramadhani fasamahu, si alidiriki Ramadhani huyu na akaifunga? Qalu bala ya Rasulullah, wakamwambia ndiyo ewe mjumbe wa Allah, kwamba huyu baada ya kufa yule mwenzake alidiriki Ramadhani na akaifunga. Akauliza tena, fasalla kadha wa kadha, na katika mwezi huu wa Ramadhani akaswali swala kadha wa kadha, kwa maana akaswali swala za faradhi na akaswali swala za sunna. Qalu bala, wakasema ndiyo ewe mtume wa Allah, kwamba huyu kweli aliswali swala za faradhi na vile vile alijitahidi katika kuswali swala za sunna. Mtume sallam baada ya kuuliza maswali hayo na wao wakajibu hivyo, akawaambia falama bainahuma abadu mimma samawati wal ardi, basi umbali wake ambao alikuwa amempita yule mwenzake kwa kule Allah kumpa taufiki akaudiriki mwezi wa Ramadhani na akaufunga na akafanya ibada hizi na zile, basi alimpita umbali ambao wa mbingu saba na ardhi, akawa amempita yule ndugu yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika kisa hichi kinaonyesha wazi kabisa kwamba mtu kupewa taufiki akaudiriki mwezi wa Ramadhani na akaufunga na akaswali na akajitahidi katika mwezi wa Ramadhani na akatoka hali ya kuwa lengo la funga amelipata, huyu Allah amemtakia kheri iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo elewa, ewe ndugu Muislamu mwenye kusikiliza maneno haya na mwenye kusikiliza hutuba hii, kwamba Allah wewe amekutakia kheri, kheri ambayo ilikuwa kubwa sana.
Ya kukudirikisha, ya kukupa taufiki ukafika katika mwezi huu wa Ramadhani na ukafunga. Sasa kama ulikuwa ni mzembe katika faradhi, basi jitahidi usiwe ni mzembe, achana na uzembe. Kama ulikuwa ni mzembe, huhudhurii katika swala za sunna kama zile swala za tarawehe, basi achana na uzembe huo, usikubali kabisa kuwa ni mwenye kupitwa na kheri hizo. Hudhuria katika swala za tarawehe, na wala usiwe mfano wa daladala, au tusiwe mfano wa daladala. Daladala wengine inawezekana wasifahamu nini maana ya daladala. Daladala ikipakia abiria kutoka zake mathalan darajani, inakuja zake daraja bovu, basi inakuwa imesheheni abiria, lakini katika kila sehemu inapofika daladala hiyo huwa inashusha abiria mmoja mmoja mpaka inafika katika kituo, basi inakuwa hakuna abiria hata mmoja. Huu mfano ndio mfano wale ambao katika mwezi wa Ramadhani, unapoingia tu mwezi wa Ramadhani, misikitini watu wanakuwa wanajazana wengi sana, lakini kila hatua, kila Ramadhani inapoyoyoma, inapoondoka, basi unakuta mmoja mmoja anapungua, kama vile mfano wa daladala. Sasa wewe usiwe katika mfano wa wale ambao walikuwa katika mfano wa daladala. Ihrisu ala taati llahi, fanyeni pupa enyi ndugu zangu Waislamu katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu. Wahfadhu ala siyamikum, na vile vile zihifadhini funga zenu, wala taarradhuhu, wala msiziingize hizo funga zenu, lima yufsiduhu, kwa yale ambayo yenye kufisidi funga zenu, na yale ambayo yukhillu bihi, yenye kutia dosari zile funga zenu. Kadhalika vile vile wala msiingize funga zenu katika yale ambayo yudhhibu ajrahu, ambayo yataondosha ujira wake, min al-a'mali al-muharrama, katika matendo ambayo yalikuwa ya haramu, wal aqwalu al-athima, na vile vile katika kauli ambazo zilizokuwa za dhambi, katika kauli ambazo zilizokuwa mbaya. Enyi ndugu zangu Waislamu, kuna mengi sana ya kuwazungumza katika nafasi hii, katika hutuba hii, lakini tutosheke kwamba sisi tujitahidi kufanya matendo yaliyokuwa ya khairati katika jambo la kuswali swala tano, katika jambo la kuswali swala za sunna, katika jambo la kusoma Qur'ani, katika jambo la kutoa sadaka, katika jambo la kujipamba na akhlaki ambazo zilizokuwa nzuri, katika jambo la kusaidiana nyumbani, wewe na familia yako nyumbani. Kwa hakika kufanya hivyo wewe utalipwa katika ujira uliokuwa mkubwa. Vile vile salamu kwa wanawake kwamba zile futari ambazo wanazozipika ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wakaja kula zile futari, wao wafahamu kwamba wamefanya tendo ambalo lilikuwa kubwa sana, kule kupika kwao futari wanawake, na wakawapikia watu ambao wa nyumba ile ile futari, na watu wakaja kula, hawa wanaondoka na ujira uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu vile vile wanatakikana wazitakase nia zao, watakase nyoyo zao, na wayafanye yale wakiwa wanataraji malipo, na wajue kwamba wao wapo katika matendo ambayo walikuwa mema. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe katika kutenda matendo ambayo yalikuwa ni mazuri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na atupe himma na juhudi ya kujitahidi ili lengo la funga lipatikane. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir, wa anta alimun bihi wa basir, wa anta alimun bihi wa basir. Allahumma kun lana wa la takul alayna, wazidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, warfa'na wa la tad'na, wansurna wa la tansur alayna, wansurna wa la tansur alayna. Allahumma yassir lana an najida ghayat Ramadan wa huwa taqwa Allah azza wa jalla. Allahumma yassir lana an najidaha, Allahumma yassir lana an najidaha. Allahumma amin, amin, amin. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah wa aqimis salat.